Matukio mengi yanafanyika mjini, lakini watendaji wengi wanakuwa si wakazi wetu wa mjini. Kwa hiyo na vile vile naweza nikasema kwamba ndani ya shehia kwa Mtumajeni au Nyerere kuna maudhi mengi madogo madogo ya maskani hizi chafu za madawa ya kulevya, vigenge vya kihuni.
Tuna changamoto ya unyang'anyi maeneo ya Jamhuri Garden. Hiyo changamoto ni ngumu na bado inatukabili.
Watu wote wanaokwenda day out au wanaokwenda nje ya mkoa huu wakipitia kutoka wilaya yetu, tunaandika barua ya kwamba tumewaruhusu na listi ya wale wanaokwenda. Mimi nikasema hiyo sio sahihi, nikasema tuweke masharti. Masharti yenyewe matano sita, nategemea. Kwanza kabisa, hao watu wote wakienda wasipande gari la wazi. Sharti la pili, wasichukue kinywaji, pombe wala maswala ya miziki. Nakusudia nini? Kama mnakumbuka kuna yale magari ambayo kina dada wale wanacheza yale, ile ni gari la wazi, na maana mimi nakataza kwanza gari la wazi. Lakini jambo la pili, wanakuwa na miziki wale, mimi nishakataza miziki kuchukua, lakini muda naweka. Lakini jambo lingine, ionekane kitu gani hasa kinachowapeleka kule na masharti mengine. Sasa nakusudia na hii video games, sio natoa leseni video game huru, hapana, lazima uweke masharti. Na masharti yake ni nini? Saa za skuli pasichezwe game, simple. Saa za chuoni pasichezwe game. Sasa sijui saa ngapi mtoto utamwekea game. Tukishakuweka masharti kama haya, maana yake kwamba hatuwezi kuruhusu asubuhi mpaka mchana, mchana mpaka jioni, saa 1 usiku mtoto akae ndani afanye revision ya masomo yake. Ina maana definitely hizi video games kuzizuia ni rahisi, na tukisema tuzifungulie kipindi skuli zimefungwa, sijui huyo atakuwa na leseni gani ya kila skuli zikifungwa ndo anapata leseni yake, hiyo biashara itamshinda. Kwa maana hiyo automatic tumeshaiondoa hili jambo. Kwa hiyo nakuombeni sana hizi video games sasa, naomba mimi niletewe. Takana shua masheha, lakini tuzijue, tutaanza kuzishughulikia, na kama ni leseni ya manispaa iko chini ya mamlaka yangu, tutaziondoa. Video games haina tofauti na yale makamari tunawakamata, yale nayo wanaita ni video game. Mimi jana nimecheza mwenyewe, nimecheza kwanza, alafu ndo nikasema habeba tuondoke. Nimetia coins nikacheza, maana kuna picha za wanyama pale, na nikamweka twiga mimi, na ile game nimezunguka kufika pale kwenye twiga, wakaanza kusherekea kama nashinda, alafu ikaingia kwenye nani, dubu. Nikaambia umekosa, nikamwambia nimekosa, hasa beba hizi tuondoke. Najaribu kusema kitu gani? Zimewekwa picha za wanyama, manake ni, na wao wanasema si kamari, wanasema ni game ya watoto ile. Sasa tunatangaza hapo wilaya mjini, yale madude tukiyaona popote, sehemu ambayo ya wazi, sehemu ambayo si sehemu sahihi, tunayabeba, tunayachukua yote. Kwa maana hiyo najaribu kusema kwamba hata hizi video games ambazo zimetolewa leseni, makamanda, naomba niambieni ziko wapi. Tukija hapa kwenye elimu sasa, jana napata taarifa wilaya ya mjini mpaka leo kuna watoto primary na sekondari hawajui kusoma na kuandika. Ili nishtua sana. Nikauliza pale pale, no so jana ilikuwa Jumatatu, nikauliza nini inasababisha mpaka leo mtoto hajui kusoma na kuandika na kishafika mpaka sekondari au primary? Utoro. Sasa leo utoro hawa anakaa ndani ya shehia huyu mtoto, anakaa nyumbani huyu mtoto. Kwa maana hiyo tunaomba mshirikiane na masheha, ishu ya elimu pia ni yetu. Sheha anakwambia bana, mtoto ule pale. Kuna moja nikaambiwa, mheshimiwa, zamani anachukuliwa mtoto anapelekwa polisi, anatoa adabu. Nikasema tutakaa na wenzetu, lakini naamini kwamba hiyo itagomba sasa hivi, kwa sababu jeshi la polisi si kutengeneza kupiga mikwaju watoto, na wao ni wahalifu na masuala ya nini jinai na masuala au nini anaita kesi zenu hizo, si kumlea mtoto. Kwa hiyo mambo kupelekwa polisi, mtoto mtilie adabu, hana adabu huyo. Lakini makamanda muibue zile kupitia sheha, tuzishughulikie. Maafisa elimu na watoto, sisi naanza kudili na huyo mzazi wake. Ofisi ya mkuu wa wilaya itadili na huyo mzazi wake. Kuna sehemu hapa Matarumbeta, walevi wote wanakuja pale kwa sababu ya pombe asili. Tukiweza kuidhibiti hii pombe asili, hawa watakuja kufanya uhalifu pale, watakuja kunywa pale.
Lakini kama pombe ile bado itaendelea kuja pale, basi ile ndo hasusa yenyewe, ile ndo inawaleta pale. Kwa hiyo ni kitu hicho. Lakini kuna sehemu Mwembe Tanga ni television pamoja na fundi wa vyombo anatengeneza mpaka saa 8 za usiku, maringi mawili. Tukiondoa garage na ile television ile ni kitu, lakini kuna mtu anaweza kwa kuna mtu tu kama ni dada poa au nani ambaye wako pale, basi watu wanafuata yule mtu. Kwa tushughulikie hizi hasusa, tuviondoe hivi vigenge. Kwa madawa ya kulevya na mambo mengine yatajitibu yenyewe tukiweza kuvidhibiti. Na kuombeni sana hii tufanyeni. Lakini kuna uchafuzi wa mazingira, masuala ya kijamii nayo pia. Uchafuzi wa mazingira, na mazingira sasa tunaangalia katika nyanja tofauti, kuanzia taka za majumbani, lakini hata uchimbaji wa mchanga, ukataji wa mikoko. Hiyo tukiangalia kwa wenzetu wa hapa Mwembe Makumbi, sasa hivi tunaambua banko hapa, nimemwambia OCD kuna gari 21 za hisabu zipo zinachimba mchanga lisali moja lililopita, na akanambia kashatoa timu na kwenda pale. Kubwa lililokuwepo ni kwamba wakandarasi wao wamelihitaji eneo, tumesimamia tayari, wameshalipata eneo, wana delay. Ina maana hiyo tunaendelea kukaa na vikao na hawa wakandarasi, tunakutana nao, lakini na kikao kimoja cha wakandarasi wote katika wilaya ya mjini katika miradi yetu hii ya maendeleo. Kuna hawa wanao delay kidogo, ina maana anasababisha foleni. Kuna hao wanasababisha watu kuchimba mchanga. Kuna wengine wanasababisha miundombinu ya serikali kuibiwa kwa sababu ya kudelay tu. Kikwajuni tumeona pale na maeneo mengine, mali za serikali, nyaraka za serikali nyingine zinapotea kwa sababu tu mkandarasi amechelewa. Kwa nina kikao na wakandarasi wote kuhakikisha muda wa miradi yetu ikamilike kwa muda unaokubaliwa. Changamoto tupo sisi, tuzitatue na tuzisimamie. Jambo kubwa lingine ambalo wilaya ya mjini tumezungumza mwanzo kwamba hapa ni mjini, kitovu cha maendeleo, watu wanakuja kufata riski na shughuli ndani ya wilaya ya mjini. Ina maana kuna mambo mengi yanatokea mjini huwezi kuyakuta sehemu nyingine. Kubwa ni ishu ya uhamiaji, mwanzo kabisa ilizungumzwa. Ina maana hiyo sasa mnasema nyinyi sheria zenu moja kwa moja hamwezi mkamuingilia, lakini Mheshimiwa Sheha anayo hayo mamlaka, kwa sababu Mheshimiwa Sheha anatakiwa kwanza mtu yoyote anayehamia awe na taarifa na aletewe stakabadhi wapi anatoka, popote, hata kama mtaa mwingine, basi kama kuna sheha mwingine kule alete barua kutoka huko ampokee. Ina maana sasa tuwasaidie waheshimiwa masheha kuwakumbusha kutafuta taarifa kwamba kuna nyumba fulani kuna mgeni, kwa sababu hawa wana lengo la kuja kuchafua, ana lengo la kuja kufanya uhalifu, lakini mwingine kutokuwa na taarifa tu, ina maana anaanza kutengeneza, sisi tunamuita suspect namba moja. Lakini kuna masuala ya madawa kulevya tumeogelea sana, na kamanda wetu ametoa ufafanuzi. Tutaendelea kupigana na haya madawa ya kulevya, tutaangalia watumiaji, lakini na vile vile hao ambao wakubwa ambao wana supply tunaita big fish,